Oh, shalom ndugu zangu wapenzi, Bwana Yesu awabariki sana. Na tumai ya kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa neema na rehema ya Bwana. Karibuni tena katika episode yetu hii ya 4 kuhusu haya mafundisho ya Roho Mtakatifu. Hii sasa ni episode ya 4. Najua ya kwamba tumeahidi kwamba tutaendelea na hizi episode kuhusu mafundisho ya Roho Mtakatifu. Na episode ya kwanza tuliongea kuhusu Roho Mtakatifu ni nini, na tukaongea kwa undani kuhusu Roho Mtakatifu. Tukajiona Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu. Roho Mtakatifu ni thibitisho halisi kwamba Mungu amekubali imani letu. Roho Mtakatifu ni mfariji wetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Kwa hiyo tukaongea kwa upana kuhusu Roho Mtakatifu. Tukasema Roho Mtakatifu ni mwalimu wa neno. Haleluya. Na episode yetu ya pili ilikuwa kwa nini wengi hawampokei Roho Mtakatifu? Kwa sababu tunajua sote ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu alituahidia, na Mungu hawezi kudanganya, hawezi kuongea uongo. Lakini mshangao ni kwamba watu wengi hawampati Roho Mtakatifu. Na Mungu anapotoa ahadi, lazima hiyo ahadi iwe ni kweli. Sasa kosa liko wapi? Kwa nini watu hawapati Roho Mtakatifu? Kosa ni kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu au kwetu sisi wanadamu? Kwa hiyo tukaja kugundua katika hiyo episode yetu ya pili ya kwamba Mungu hana kosa, Roho Mtakatifu hana kosa, sababu tangu aliposhuka siku ile ya Pentekoste hajarudi mbinguni hadi sasa. Kwa hiyo kosa ni wapi? Ni kwetu sisi wanadamu. Na kosa liko kwetu kivipi? Kwa sababu hatutii vile vigezo vinavyohitajika ili kumpokea Roho Mtakatifu. Na kwa ujumla haraka haraka tukaona vigezo 5 ambavyo vinafanya watu wengi kutokumpata Roho Mtakatifu. Kigezo cha kwanza ni kutokutubu vizuri. Kigezo cha pili, kukosa imani katika Yesu Kristo. Kigezo cha tatu, kubatizwa vibaya. Kigezo cha nne, kutokutii neno lako la wakati, yani kutokuamini neno lako la wakati. Na kigezo cha tano, kuelewa vibaya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tulipoendelea tukazungumza kuhusu habari za kutubu, na hapo nilisisitiza kidogo, nikawa nikionyesha watu ya kwamba kutubu ni lazima, ni lazima. Tukagusa mambo mengi hapo, tukaongea ya kwamba jamani, usipotubu matatizo hayatakuacha, na dhambi ni mbaya kuliko kuzimu, sababu mwisho wake dhambi utakutana nayo, yani usipoitubu dhambi utakutana nayo. Tukaongea kuhusu dhambi ya uzinzi na jinsi gani ya kuitubu. Nafikiri ilikuwa ni video fupi ndogo ambayo nilieleza jinsi gani ya kutubu dhambi ya uzinzi kwa mwanamke aliyeolewa au kwa mwanaume aliyeoa, jinsi unaweza ukatubu kitu ambacho kinaitwa uzinzi, kwa sababu wewe na mke wako ni mwili mmoja, wewe na mme wako ni mwili mmoja. Kwa hiyo unapozini unamkosea mwenziwe, mke wako au mme wako. Kwa hiyo kwanza ni kutubu kwa yule uliyemkosea, baadaye unaenda kutubu kwa yule mliyefanya naye kosa mkiwa nyinyi wote wawili, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo unapotubu ni yeye anatubu, so lazima muende nyinyi wote wawili. Nafikiri tulilieleza hilo na tukaonyesha umuhimu wa kulitubu kwa namna hiyo. Hiyo ndiyo pekee njia iliyo sawasawa na maandiko katika kutubu dhambi ya uzinzi. Nikagusa pia kuhusu dhambi ya uongo, nikaonyesha katika maandiko ya kwamba uongo ni mbaya sana na uongo utapeleka wengi kuzimu. In fact, vita vilivyopo leo ni vita kati ya uongo na kweli, na uongo unataka umiliki kweli, na shetani anapuliza sana uongo katika wanadamu. Siku hizi watu wanadanganya sana kwa njia za ajabu. Yaani mtu anadanganya vitu ambavyo ukisikia mwenyewe unashangaa, imekuwaje mpaka mtu mzima adanganye hivi? Nikatoa mfano tu, sababu nimepita sana katika kambi za wakimbizi. Nimepita katika kambi ya Dzaleka, Malawi. Nimekaa Malawi, nimehubiri Malawi injili pale pale Dzaleka. Watu wanaokwenda Ulaya kutoka makambini wanadanganya uongo wa ajabu. Alafu tena sio uongo ule wa ghafla, ni uongo ule wa hiari, uongo wa kupangilia, le mensonge planifié. Ina maana mtu anakaa chini anaanza andika jinsi atakavyodanganya, yaani uongo wa makusudi, yaani wanakusudia kudanganya. Na hiyo system sio tu kwenye kambi ya Dzaleka. Unajua tulikuwa pia na mpango wa kwenda kwenye kambi ya Kakuma. Unajua Kakuma iko wapi?
Kule Kenya, Nairobi.
Kenya. Yes. Kwa hiyo tulifika ndege Nairobi, Nairobi tukachukua gari. Sawa, tukaenda mpaka Kakamega. Nairobi Kakamega tumetembea siku nzima, ni mbali.
Kwa hiyo wakatuambia kwamba kutoka hapa Kakamega kwenda tena Kakuma ni tukasema hapana, hatuwezi. Kwa hiyo tukasimamia pale Kakamega, tukafanya mkutano mkubwa pale Kakamega. Lakini tumeongea na watu wenye kuwa kwenye kambi ya Kakuma, na wao pia ni staili hiyo hiyo ya kudanganya. Wanadanganya, huwezi amini, kwa kwenda Ulaya. Nimeongea na watu sababu tulikuwa Kampala, Uganda. Pale Kampala pia kuna kambi ya wakimbizi ambao pia wanaenda Ulaya. Tumeongea na watu, hatukufika kambini pale, ila tumeishia Kampala. Tumeongea na watu waliotoka kambini, Wakongomani wanaokwenda Ulaya kutoka kambini pale Uganda. Wao pia ni staili hiyo ya kudanganya. Tumefika Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kwa hiyo tumekaa Nyarugusu, tumehubiri Nyarugusu, tumeongea na watu wa pale Nyarugusu, wao pia ni staili hiyo hiyo. Kwa hiyo nimechunguza katika karibia kambi zote ambako nimetembea, watu wanadanganya, huwezi amini. So les gens mentent. Kwa nini kudanganya hayo yote mama? Wengine wanadanganya baba zao wamefariki, wengine wanadanganya mama zao wamefariki. Pourquoi mentir jusqu'à présent? Na unajua uongo ni mbaya sana. Hebu fungua kwanza kidogo Biblia yako, hata kama tujafika kwenye somo letu, sababu leo somo letu litakuwa nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu? Hebu fungua katika Waefeso 4:24. Watu wanadanganya mambo ya ajabu, alafu wanayadanganya kwa hiari ili kwamba apate fursa ya kwenda Ulaya. Sasa ndugu yangu, wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza aje kukaa huko Ulaya, unasimama kwenye madhabahu unahubiri watu na unajua uko hapo kwa uongo uliousema? Si mambo ya ajabu sana hayo. Waefeso 4:25.
Waefeso 4:25 inasema hivi, kusoma kwa jina Yesu Kristo.
Ndio inasema
Basi ivueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
vueni uongo. Watu lazima waseme kweli kwa sababu kweli inakupa amani katika moyo wako. Kwa hiyo Mkristo sio mtu wa kudanganya. Biblia inatuonya tuvue uongo. Malizia huo mstari.
Kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake.
Tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Tuvue nini?
Uongo.
Uongo. Ongeza Wakolosai 3:9. Biblia inatuonya tuvue. Sisi hatupaswi kuwa watu wa kudanganya. Kwenye vinywa vyetu hakupaswi kutoka uongo. Wakolosai 3:9
Wakolosai 3:9.
inasema nini?
Msiambiane uongo,
Tusiambiane uongo, tunakatazwa na Biblia.
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale.
Ule utu wa kale ndio uliotuingiza katika uongo. Sasa watu wanadanganya tena, kudanganya kwa hiari. Enda kidogo katika Methali 6. Methali 6, 16, 17.
Methali 6:16, 17 inasema hivi: macho ya kiburi,
16, 17. Vitu ambavyo Mungu anachukia: macho ya kiburi, ulimi wa uongo.
ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu.
So unaposema uongo unamchukiza Mungu. Ndio maana inapaswa kupambana katika maisha yako wewe kama Mkristo. Sema kweli, usidanganye. Najua kuongea kweli katika kila jambo ni ngumu, wakati mwingine inakuchuna ngozi, lakini ongea kweli. Unajua kwa nini? Kwa sababu uongo ni kazi ya shetani na baba wa uongo ni shetani. Kwa hiyo unaposema uongo unageuka kuwa mwana wa shetani. Fungua Yohana kwanza, Yohana sura yake ya 8. Unaposema uongo unageuka kuwa mwana wa shetani. Kwa hiyo wote waliokwenda Ulaya kwa njia ya uongo, ya kudanganya, msipotubu mtakutana na huo uongo na utawapeleka kuzimu. 8:44.
8:44
Yohana 8:44.
inasema hivi: nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Eti nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Eti shetani hajawahi kusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Yaani ndani ya shetani hamna iliyo kweli.
Asemapo uongo,
Anaposema uongo shetani,
husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
yaliyo yake mwenyewe. Kwa sababu gani? Yeye ndiye muongo na baba wa uongo. Kwa hiyo yeyote anayedanganya ni mtoto wa shetani, kwa sababu anafanya kazi ya baba yake, tamaa za baba yake shetani. Ndio maana Wakristo wenzangu, tafadhalini sana, popote ulipodanganya tengeneza. Yaani hatuna kitu kingine leo, tengeneza. Na si hao tu waliokwenda Ulaya kwa njia za uongo. Kuna uongo mwingine ambao umezuka hapa Kongo. Iko hivi. So unaona watu walioko Ulaya wanatumaga hela huko.
Ili watu wawajengee manyumba, wawanunulie viwanja, wawafanyie hiki na kile. Hawa wenye kuwa huku wanawadanganya. Yaani mtu anafika tu kwenye nyumba ya mtu, boom, anashika picha, anamtumia, nyumba yako ndio hiyo, nimeshamaliza kujenga. Yaani watu wanadanganyana mpaka unashangaa. Nimeona mama mmoja pale karibu apate pressure. Huyo mama wewe wanamtumiaga mapicha za nyumba za watu wengine. Nyumba yangu imefikia wapi? Wanamsikia picha, boom. Nyumba yako ndio hiyo mama, tunataka maliza, tunaanza kusukua. Tuma hela, anatuma. Boom, kumbe jamaa anakulaga hela tu. Anakulaga hela tu. Sasa yule mama si ndio akaja kuangalia, kukuta hana hata uwanja, hana hata msingi, hana hata tofali. Karibu mtu afe kwa pressure. Kuna wengine mpaka sasa hivi wao na familia zao hawasemezani. Kuna wengine sasa hivi yeye na kaka zake na dada zake hawasalimianage tena kwa sababu tu ya uongo. Mtu ametuma pesa zake wamjengee nyumba huku Kongo, wewe unakula zote. Kuna wengine mpaka sasa hivi familia hawaaminiani tena kwa uongo waliopitikana hapo. Kuna wengine mpaka sasa hivi wamekaniana kuuana. Kuna wengine mpaka wanafungishana kwa sababu ya uongo. Wanakutumia pesa za watu, mtu anakuaminia, anatoka jasho huku Ulaya kuzitafuta azipate. Unafikiri Ulaya wanapata hela kwa njia rahisi? Wanafanya kazi za ajabu. Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba tukiwaambia kazi tunazozifanyaga huku mtatuonea huruma. Msifikiri tu tuko Ulaya tu. Hizo picha mnazoona kwenye mitandao ni picha za Sunday. Wewe achana na Dimanche, achana na hiyo Sunday, achana na Jumapili. Siku za hapa katikati tunafanya kazi kama vichaa. Tunafanya kazi kwa nguvu. Alafu tunapata kaka hela kadogo. Mimi nakusukumia uninunulie uwanja, wewe unakula zote. Bwana we. Yaani inaleta mtaharuki. Ndugu zangu, popote unajua ulidanganya, tubu. Ndio njia pekee ya kuanza kumtafuta Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tuko hizi katika hizi wiki mbili, ni wiki mbili za kutubu. Tengeneza. Popote ulijua ulitembea vibaya, tengeneza. Ulijua ulienda vibaya, tengeneza. Ita mwenzako, usichunge dhambi katika moyo wako, sababu finally dhambi itakukula, dhambi itakuumiza, dhambi itakuua. Tubu, repent, tubu. Kwa sababu gani? Usipotubu utaenda kuzimu. Kwa taarifa yenu, Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa. Kwa taarifa yenu, hata Yesu asipokuja kutoa kanisa, unaweza ukafe siku ni siku. Sasa ukafa na huo uongo huko moyoni mwako, unashindwa kutubu, utaenda wapi? Wengine wanashindwa kutubu, wanasema nikitubu nitaonekanaje? Bora watu wakuone vibaya, lakini kwanza tubu. Mama sikiliza, una mtoto ambaye unajua ulidanganya baba, tubu. Tubu, sababu huyo mtoto kila wakati unataka kumuona, hicho kitu kitapanda rohoni mwako. Kila siku ukiona huyo mtoto utajua huyu mtoto nilidanganya baba yake. Tubu. Kwa nini unadanganya damu ya mtu mwingine? Tubu hilo, maliza hilo jambo. Hakikisha roho yako iko safi. Unajua kila saa utakapopiga magoti kuomba, ile dhambi itapanda rohoni. Shetani atakustaki. Kwa hiyo, ona hapa hujatubu, ona hapa hujatubu, ona hapa hujatubu. Na njia pekee ya mtu kuwa huru na kuwa wazi ni kutubu. Unajua watu wengi wanapata pressure nyingi leo ni kwa sababu ya kuwekaweka madhambi moyoni mwao. Ndio unakuta mtu sura inakuwa hachekagi tena, yeye kila saa sura inavimba. Ukitazama vizuri ni vitu ambavyo anajaza moyoni. Sasa unavijaza cha nini? Kwa nini usitubu? Kwa nini? Kwa nini usivimalize? Oh, nikitubu hivi watu watanionaje? Watakuona nini mama? Kumbuka wewe ni mwili, utaoza. Baada ya hawe kufa kuna maisha mengine, na huo uongo unaweza ukakupeleke pabaya. Uongo ni mbaya sana. Tubu. Nafikiri hayo, oh jamani, hayo ndo tumeongea. Imeshakula dakika ngapi?
Dakika 13.
13. Yo. Hayo ndio tuliyaongea katika episode yetu ya pili. Na episode ya tatu tuliongea kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa. Mungu alitupa Roho Mtakatifu kwa nini? Kwa lengo gani? Na tulizungumza mengi katika hiyo episode yetu ya tatu kwamba Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili tupate uzima wa milele. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili atufanywe kuwa wana wa Mungu. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili kutufundisha neno, kutuongoza. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili tupate nguvu za Mungu. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili iwe ID yetu. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili kurejesha Kristo katika maisha yetu. Mungu alitupa Roho Mtakatifu ili yeye Mungu apate makao ndani yetu. Na sasa hii ni episode ya 4. Sasa katika hii episode ya 4 ni nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu? Voilà. Sasa tumeze mate alafu tuanze sasa episode yetu. Hili ni moja miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa sana. Watu wengi wameuliza hili swali kwamba nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu? Na bila shaka ni swali nzuri, swali nyeti, swali muhimu sana, sababu kupitia hili swali wengi wamekaa Wakifikiri kwamba wana Roho Mtakatifu, kumbe wana Roho Mtakatifu. Wengi wamekaa wakifikiri hawana, kumbe wanayo. Kupitia hili swali kutokujibiwa vizuri, wengi hawajifahamu wako wapi katika ulimwengu wa kiroho. Je, nina Roho Mtakatifu au sina Roho Mtakatifu? Kupitia hili swali wengi hawafahamu kabisa wanaelekea wapi. Na ndio maana hili swali lazima tulijibu kimaandiko. Nimeona watu wengi wameliuliza hapo kwenye comment mbalimbali katika hizi episode tatu. Mimi nikawaahidi nikasema, jamani, hili swali lazima tulijibu vizuri kwa sababu ni swali nyeti. Nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu? Nitajuaje kama nimempokea? Nitajuaje kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Kama nilivyotangulia kusema kwamba hili ni swali ambalo lazima tulijibu kimaandiko, na swali lolote linapokuja kimaandiko lazima lipate jibu kimaandiko. Sasa naanza na kuonyesha kama nilivyoonyesha katika episode zilizopita kwamba kuna hatua za mtu kupata Roho Mtakatifu, na hatua ya kwanza ni upako wa Roho Mtakatifu, na nikaonyesha tofauti kati ya upako wa Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Nikaonyesha ya kwamba unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu na haujajazwa na Roho Mtakatifu. Na nikaonyesha pia ya kwamba unaweza ukawe na upako wa Roho Mtakatifu na hujajazwa na Roho Mtakatifu na hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa nataka niwarudishe hapa katika upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu miongoni mwa vitu vilivyodanganya watu kufikiri kwamba wana Roho Mtakatifu na wao hawana Roho Mtakatifu ni upako wa Roho Mtakatifu. Kama nilivyowaeleza, upako wa Roho Mtakatifu haswa unadhihirika kwa madhihirisho ya nje, ni vitu vya nje ambavyo vinaonekana, na hivyo vitu vyote vya nje havimaanishi ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Hapana. Havimaanishi ya kwamba umempokea. Hapana. Isipokuwa vinamaanisha ya kwamba uko katika mazingira ambako kuna upako wa Roho Mtakatifu. Sasa haya ndio mambo nataka myaelewe. Unaweza ukapate hayo madhihirisho ya nje, lakini haimaanishi ya kwamba unaye. Sasa hapa nitataja kwanza baadhi ya vitu ambavyo visikudanganye. Hivyo vitu ni upako wa Mungu, ni upako wa Roho Mtakatifu, lakini haimaanishi ya kwamba ameingia katika nafsi yako. Hapana, bado yuko nje, hajapata nafasi ndani yako. Na nitawaonyesha sasa vile ambavyo Biblia imesema anapopata nafasi ndani yako, na alafu tutakwenda kwenye conclusion, na wewe mwenyewe utajijua kama unaye au kama hauna. Jambo la kwanza ni hili: Roho Mtakatifu sio hisia. Amen. Roho Mtakatifu sio sensation. Roho Mtakatifu sio hisia, sababu inaweza ikafika hatua unasikia hisia, si ndivyo? Unasikia nywele zinakokotana, eh? Unasikia mwili baridi, unasikia mwili joto, unatetemeka, unafanya hivi ya unaona kama vile pembezoni kwako kuna mtu. Amen. Ndugu zangu, hayo yote tumeyapitia, hayo yote tumeyapitia, na most of time ni wa malaika, sio hata Roho Mtakatifu. Mara nyingi hisia za nje zinaletwa na malaika. Kwanza hii fact ya wewe kusikia nywele kukokotana, kama sio mapepo, ni wa malaika. Na hata yoyote ya kutetemeka, jasho, nini, haya mambo ya nje asilimia kubwa ni wa malaika, sio Roho Mtakatifu. It has nothing to do with the Holy Spirit. Utakuta mara nyingi ni malaika. Kwa hiyo nataka mwelewe hilo kwanza, kwamba Roho Mtakatifu siyo hisia. Sasa malaika wanaweza wakafanya kazi na mtu mwenye dhambi. Malaika wanaweza wakatumwa kwa mtu mwenye dhambi, yaani inawezekana kabisa, si ndo ule upako? Ndo maana mtu mwenye dhambi anaweza akaombea wagonjwa na wagonjwa wakapone. Si tunajua sote kwamba kuna malaika wa uponyaji? Si ndugu Branham anaeleza ile kisa alikuwa anatembea na malaika wa uponyaji, na malaika ndo anamuongoza, ombea ule, ombea. Kwa hiyo kuna malaika wa uponyaji. Kwa hiyo malaika wasikuingize katika confusion. Ndo maana nilikuwa ninasema mwanzo awali kabisa kwamba ningefundisha watu kuhusu malaika, angelology, ili watu waelewe malaika ni akina nani, malaika wakoje, waliumbwa wakoje, wanafanya kazi gani, sababu Nilikuwa na mtu wangu mmoja hapa, nikaenda kwenye service yake wakati wa deliverance. Waye wakati wa deliverance ana command angel, anasema malaika Gabrieli na kutuma wende umponye ule. Nikasema hiyo hapana. Finally nilimwita. Yaani alifanya hivyo, akaombea watu wengi sana. Anatamka hiyo lugha, anasema malaika Mikaeli na kutuma sasa, nenda ukamguse ule ukamponye. Mikaeli mguse, Mikaeli mguse. Sasa ni ana kanisa kubwa na watu wengi sana. Akamaliza deliverance, tukasalimiana, tukamalizana, mimi nikarudi nyumbani. Kesho yake yeye akanipigia simu, akaniambia, sasa baba, naona ulikuwa kwenye ibada na umeona deliverance, una la kunishauria? Nikamwambia njoo, nina la kukushauria, njoo. Tukakutana naye hapo, alikuwa hapo kwenye huko na mimi nilikuwa hapo. Nikamwambia nilipenda deliverance service yako, ulifanya vizuri na watu wengi walikuwa delivered, lakini kuna kasoro. Akaniambia kasoro gani? Nikamwambia kasoro, wale malaika unaowatumia wewe ni wa malaika aina gani? Kwa sababu we don't command angels. Angels receive commandment from God. Mungu ndiye anayetuma malaika, sio sisi kucommand malaika. Huwezi command angel, hapana, na wala angel hawezi kukucommand. Malaika anapata instruction kutoka kwa Mungu. Sasa hiyo tabia ya kucommand angels ni tabia ya waabudu shetani, ni tabia ya watu wa vyama vya siri ambao wamejiingiza katika Ukristo. Hawa maprofet, moja miongoni mwa ishara kubwa za fake prophet ni wale ambao wana command angels. Unasikia ana command Michael. Unaweza ukacommand Michael wewe? Mikaeli umcommand. Soma katika Biblia, kuna mtu ambaye alicommand angel? Hakuna hata mmoja. So how can you command an angel? Na ndugu Branham anasema ukiona mtu yeyote anaombea mgonjwa kwa kucommand angel, maana huyo mtu hatumii na angel wa Mungu, anatumika na maangel wa shetani. Na tunajua kabisa kwamba shetani ana malaika wale walioanguka, si ndivyo? Les anges déchus. Kwa hiyo shetani pia ana malaika zake, ana Mikaeli wake. Huyo rafiki yangu alikaa chini akasema, rafiki yangu umeniambia jambo geni sana, kwa hiyo bado nitalichunguza na ikiwezekana sasa niombe aje. Nikamwambia wewe ombea wagonjwa kwa jina la Yesu basi, ila malaika yuko pale, yeye atafanya kazi, lakini wewe usicommand angel unless awe ni malaika wa shetani. Lakini wakati wowote unapoanza kucommand angel, maana yake unatumika na nguvu za giza, na watu watakushakia, rafiki yangu, watafikiri labda wewe una mapepo. Kwa hiyo don't command angel, don't do that again. Akasema nashukuru sana, nashukuru sana kwa mashauri na sitafanya hivyo tena. Kwa hiyo do you see? Kwa hiyo malaika tuko nao, tuna malaika wa uponyaji ambao wanaweza wakaja wakafanya kazi na wewe, ijalishe madhaifu yako. So hisia nyingi za nje, hisia nyingi za nje zinatokana na malaika. Kwa hiyo malaika wanaweza wakakufanya usikie nywele zimekokotana, lakini siyo ishara kwamba umepata Roho Mtakatifu. Ishara kwamba umepata Roho Mtakatifu sio kushangilia, kupigia neno amina amina, kama gesi tunapigiaga kanisani kwetu. Mimi nisijue kama kuna kanisa linapigiaga neno amina kama kwetu. Kwetu watu wanashangiliaga usikie tu, ila hiyo sio ishara kwamba umepata Roho Mtakatifu. Hapana, unaweza ukashangilie neno kwa furaha kubwa na hujampokea. Ishara kwamba umepata Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Hii nayo lazima tuiongee. Kwanza hii niiweke pembeni, sababu nitaiongea vizuri kwa undani. Sio kunena kwa lugha. Unaweza ukanene kwa lugha na una mapepo, huna Roho Mtakatifu. In fact, hakuna mahali ambapo imesema ya kwamba ukinena kwa lugha maana yake una Roho Mtakatifu. Hapana. Kwanza, walionena kwa lugha baada ya kupokea Roho Mtakatifu ni wachache kuliko ambao hawakunena kwa lugha baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia yako ni sehemu 3-4 hivi tu ambapo watu walinena kwa lugha baada ya kupokea Roho Mtakatifu, lakini ni zaidi ya sehemu 8 ambazo watu walipokea Roho Mtakatifu na hawakunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio ishara ya kwamba umepata Roho Mtakatifu. Hapana, unaweza ukanene kwa lugha na hujapokea Roho Mtakatifu. Au tusome hili.
Yes.
Tusome hili jambo eh? Kabla ya kuendelea na mengine tulisome hili. Aya, hebu basi naomba ufungue Biblia yako.
Yes.
Fungua Biblia yako. Umeshakuwa tayari?
Yeah.
Aka, fungua Matendo ya Mitume. Tuongee ile la kunena kwa lugha, si ndivyo?
Yeah.
Fungua Matendo ya Mitume tuone mahali walikonena kwa lugha baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza unasema hivi.
Ndio, inasema nini?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ilipotimia siku ya Pentekoste, wanafunzi wote walikuwa pamoja, 120.
Kukaja ghafla Kukaja ghafla kukaja ghafla, samahani, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Uvumi kama uvumi wa upepo ukaijaza nyumba yote waliokuwa ndani. Ndiyo,
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
ndimi kama ndimi za moto. Kisha wakajazwa Roho Mtakatifu, alafu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kadiri jinsi Roho alivyowaongoza.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kwa Roho kama Roho alivyowaongoza.
Hapo ni mahali pa kwanza kwa watu kuanza kunena kwa lugha baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na lugha walizozinena zilikuwa lugha za wanadamu, hawakunena lugha za malaika. Ukishuka hapo chini wanakueleza lugha walizozinena, sababu wale watu waliokuwa pale wanashangilia walisikia na wakaelewa, mbona hawa watu wananena lugha yetu? Mbona wote ni Wayahudi? Mbona wanaongea Kigiriki? Mbona wanaongea? Hebu shuka chini, shuka chini.
Kama jinsi Roho alivyowajalia kunena.
Kunena.
Tunasoma ikaendelea hapa. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake wenyewe.
Wakashikwa na fadhaa mvua kwa lugha yake. Yani wao walikuwa wananena kwa lugha, lakini kule kila mmoja anawasikia wakinena kwa lugha yake mwenyewe. Ni kama vile anakuja mtu kutoka Marekani, anaanza nena kwa lugha hapa Baraka, anaongea Kibembe, mwingine anaongea pale Kifuleru, mwingine anaongea Kinyindu, mwingine anaongea Kimavu, mwingine anaongea Kivira, mwingine anaongea Kinyamurenge. Kuko Kinyamurenge.
Kinyarwanda.
Okay, sasa wao wanaongea ni wazungu kutoka Marekani, lakini wanaongea kwa lugha, wanasema Yesu keleshitui abecha menubose bale hano. Tutakosa kushangaa. Endelea sasa hapo.
Kaendelea kasema, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Watu wakashangaa, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote si ni wa Galilaya?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Imekuwaje kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Acha nianze andika.
Waparthi, Wamedi.
Anza mwanzo, ulianza
Anasema kwamba Waparthi na Wamedi, Waelami nao wakaao Mesopotamia,
Wahalpathi, Waamedi, Waelami, wakaao Mesopotamia,
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya,
Uyahudi, Kapadokia, Frigia, Pamfilia, Misri, Libya,
karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
karibu na Kirene, na wageni mbalimbali watokao Rumi, yani na Rumi, Wayahudi.
Wayahudi na waongofu.
Eishia hata hapo.
Yes.
Unaona hizo zote kabila, yani wao kule wananena kwa lugha na huku kila mtu anasikia lugha ya mama yake ya kuzaliwa.
Amen.
Sasa cha kushangaza, lugha za leo hawanenagi hivyo. Hakuna Mbembe ambaye ananena kwa lugha Mkijerumani, hakuna Mwinyindu ambaye ananena kwa lugha Mkishinwa.
Amen.
Unaona, wao wananena tu hika hika hika, mambo ambayo watu hawajui, hawayaelewi. Na Biblia imesema kabisa kwamba kama lugha zako ziko hivyo, kaa kimya ukanene nyumbani kwako. Hebu twende. Matendo ya Mitume 10:44 46.
Matendo ya Mitume 10 44 46.
44 46. Kwa hiyo vesi ya kwanza hiyo, walijazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha. Tusome nyingine vesi ya pili.
Okay.
Hapo napo walijazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha.
Yeah.
Soma Matendo ya Mitume 10:44 46.
Petro alipokuwa akisema maneno ya Roho Mtakatifu,
Petro alipokuwa akisema maneno ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno,
akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa, walioamini wakashangaa.
walioamini wakashangaa.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao Wamewagawia kipawa cha Roho Mtakatifu.
Cha Roho Mtakatifu.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Ndipo Petro, yes.
Simamia hapo. Hiyo ni vesi ya pili ya watu waliopokea Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha.
Kwa lugha.
Matendo ya Mitume 19 mstari wake wa 6, tuone vesi ya 3 ya watu waliopokea Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha.
Matendo ya Mitume 16 19 19 Mstari wa 6 unasema hivi: Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha.
19 19 mstari wa 6. Yes. Alipokwisha kuweka mikono yake juu yao Paulo, Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha.
Na Yes.
Simamia hata hapo, hiyo tayari inatosha. Kwa hiyo hizo ni vesi tatu kuu za watu walionena kwa lugha baada ya kupata nini? Roho Mtakatifu. Tumesoma vesi ngapi? Tatu.
Tatu.
Sasa hapa tutasoma vesi 8
Amen.
za watu waliopata Roho Mtakatifu na hawakunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kithibitisho. Tuanze Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14 hadi 17.
Matendo ya Mitume 8 Inasema hivi.
Hawa ni Wasamaria waliopata Roho Mtakatifu na hawakunena kwa lugha.
Yes.
Soma.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakapokea Roho Mtakatifu.
Wakaweka mikono yao juu yao Wakapokea Roho Mtakatifu. Je, walinena kwa lugha?
Hapana.
Walitetemeka? Hebu fungua Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura yake ya 9 mstari wa 17 hadi 18.
Anania akaenda zake.
Huyu ni Anania anaenda kwa Paulo.
Akaingia mle nyumbani. Akamwekea mikono akisema,
Akawekea Paulo mikono akasema,
ndugu Sauli, Bwana amenituma, Bwana amenituma.
Bwana amenituma.
Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena.
Ndio.
Ukajazwe Roho Mtakatifu.
Ukajazwe Roho Mtakatifu.
Mara vikaanguka machoni pake magamba.
vitu kama
Akapata kuona.
Akapata kuona.
Akasimama.
Yaani huyo naye hapo Akabatizwa.
Akabatizwa.
Endelea hapo, maliza hapo chini.
Akala chakula.
Huko kwenye mstari wa ngapi hivyo?
Niko mstari 19.
19.
Yes.
Inaweza ukaishia hata hapo, watu watasoma nyumbani vizuri. Paulo huyo amejazwa Roho Mtakatifu na kubatizwa. Amenena kwa lugha huyo?
Hapana.
Hapana.
Yohana tena.
Yohana tena, yes.
Yeah.
1:15.
1:15. Inasema hivi.
Okay.
1:15. Yohana alimshuhudia.
Yohana huyu alimshuhudia.
Akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Okay. Ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, Alikuwa kabla yangu.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema yake na neema juu ya neema.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema ya kweli
Ndio. Endelea, endelea.
Zilizokuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Amen. Amen.
Huyu ndiye aliyemfunua.
Yes, tuishie hata hapo. Habari za Yesu Kristo hapo.
Ndio.
Si Yohana ndiye aliyebatiza Yesu?
Ndio.
Kwa hiyo kusoma habari za Yesu kubatizwa, si kulishuka Roho Mtakatifu ambaye alishuka kama umbo la njiwa akamshukia Yesu wakati anabatizwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu alinena kwa lugha?
Hapana.
Yesu alitetemeka? Yesu alitabiri? Hebu fungua tena Luka 1:41.
Luka 1:41.
Ndiyo, Luka 1:41.
Luka 1:41 inasema hivi.
Ndiyo.
Luka 1:41.
41. Kama Yesu ndo Yesu na ndo mwanzilishi wa Roho Mtakatifu, alipompokea hakunena kwa lugha.
Ndiyo. Basi ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamka kwake Maria, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ndiyo, Elizabeti huyu, kitoto kichanga kikaruka Ndani ya tumbo la
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Alinena kwa lugha hapo? Alitabiri? Alitetemeka? Alivuruga maji?
Aya, tunaenda Luka 1:67.
Luka 1:67.
1:67.
Inasema hivi. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri.
Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, Akatabiri.
Yes.
Je, alinena kwa lugha?
Hapana.
Alitetemeka? Twende Matendo ya Mitume 4:31.
Matendo ya Mitume 4:31. Matendo ya Mitume 4:31.
4:31.
Nasema hivi. 31.
4:31.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa
Walipokwisha kumwomba Mungu, Pakatikiswa, Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu, yani wakahubiri.
Amen.
Je, walitetemeka?
Hapana.
Nenda Matendo ya Mitume 11.
Matendo ya Mitume 11 24.
24. Ndiyo.
Siku ya pili yake.
11 anza 22.
Naanza 22.
Ndiyo.
Wakasema, Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote.
Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, Isimamia hapo tusiende mbali. Hizo ni habari za Kornelio. Alipofika kwake wakaomba Roho Mtakatifu akashuka, Kornelio akajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na hakunena kwa lugha wala hakutetemeka. Katika hizi vesi chache ambazo nimewasomea, ninataka kuwadhibitishia kitu kimoja, kwamba kunena kwa lugha sio thibitisho kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Maana yake ni ipi? Kunena kwa lugha sio thibitisho, yani ondoweni hilo katika akili zenu. Haiko katika maandiko fasi hata moja. Tutaona vizuri huko baadaye. Nimesema tena, thibitisho kwamba umepokea Roho Mtakatifu sio kupiga kelele, sio kutetemeka, sio kuanguka chini. Sababu kumekuja hii injili nyingine ya mtu kama hajaanguka anaona kama vile yani
hajapokea Roho Mtakatifu.
Da, shetani bana anachezea watu sana. Sio kuanguka chini. Haya mambo huu mzaa mpaka watu waanguke chini kwa nguvu mwingine, yani anakugusa, take it, take it. Mpaka kama hujaanguka bado. Nimefika Uganda mimi. Sawa? Na nikatoka kabisa nikaenda kuingia mahali fulani kwa nabii mmoja anaitwa Kakande. Wanajenga kanisa pale nzuri sana. Ya, nikafika pale nikajitambulisha, wakanikaribisha vizuri tu. Niliona mambo moja ya ajabu sana pale. Yaani nataka niwaambie hivi ndugu zangu, kuanguka chini sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Naendelea tena. Unaweza kuhubiri neno sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuimba kwa hisia, ile kuimba kwa hisia, haleluya, mpaka unalia machozi, sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuona maono sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuota ndoto sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuwa mtu wa dini, kupenda kanisa sana. Kwanza mara nyingi wachawi nao wanapendaga kanisa sana. Kuwa mtu wa dini sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuwa na cheo kanisani sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuwa na huduma kubwa sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kuwa na umaarufu katika huduma yako sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Kufurahi sana ibadani sio thibitisho that you have the Holy Spirit. Au kupokea sehemu ya neno fulani sio thibitisho kwamba umepata Roho Mtakatifu. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo yanawachanganya watu, ambayo yamechangia katika upotovu mkubwa sana. Amen.
Amen.
Kuna kitu cha kwanza ambacho nataka nionyeshe watu. Roho Mtakatifu hana masuala ya nje. Hebu fungua kitabu cha Warumi. Warumi 8:16. Roho Mtakatifu sio ushahidi wa nje. Usitazamie mtu kwa nje. Roho Mtakatifu anashuhudiwa ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ushahidi wa ndani kwa ndani. Sababu gani? Yeye ni Roho Mtakatifu na anakaa ndani ya nafsi yako. Umeshafika kwenye Warumi?
Warumi 8 Warumi 8:16.
16.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu Ya kuwa sisi, yani Roho anashuhudia pamoja na nini?
na kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Na roho zetu. Ni Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja, yani it's a confidence, ni ushahidi fulani, ni Uthibitisho fulani, ni kitu fulani kinakushuhudia mle ndani ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Sio swala la kutetemeka, sio swala la kufanya hapana, sio swala la kupaka haleluya mpaka ujifanye kama kichaa kidogo vile, unafanya hivi kama vile kidogo akili zimeruka. Hapana. It has nothing to do with that. Most of time ni uwepo, ni upako wa Roho Mtakatifu au uwepo wa wamalaika pembezoni mwako, na hata hivyo inaweza ikawe hata ni mapepo yanakufanya ufanye hivyo. Havina ushahidi wowote na kuokoka kwako. Na unajua haya mambo yametoka wapi? Haswa sana huku kwetu, watu mpaka wakapotoshwa wakaingia katika hali ya kupotoka kabisa. Watu, unajua nimefanya research 31. Unajua nimefanya research kubwa sana kujua haya mambo yametoka wapi huku kwetu, kujua chanzo cha vitu vinaitwa vyumba vya maombi. Kuna kitu kinaitwa chumba cha maombi hivi ambavyo vimejaa hapa kwetu. Ukigundua vizuri, ukiangalia kwa ndani, vyumba vya maombi ni vikundi vya watu wanaoabudu Mungu, lakini hivyo vikundi vinajengwa kwenye misingi ya karama. Havijengwa kwenye misingi ya neno, lakini kwenye misingi ya nini? Ya karama. Karama ya uponyaji, karama ya kunena kwa lugha, karama ya kutafsiri lugha, karama ya upambanuzi wa kiroho. Kwa hiyo hizo karama ndo msingi wa vitu vinaitwa vyumba vya maombi, na huku kanisa linajengwa kwenye msingi wa neno. Sasa hivi vyumba vya maombi vimekuwa ni moja miongoni mwa vyanzo vikubwa ambavyo vimefanya watu kuamini haya madhihirisho ya nje kwamba ni Roho Mtakatifu. Sababu pia nimeingia kwenye vyumba vya maombi. Yaani kwenye vyumba vya maombi wakikuona unafanya hivi, hutabakia, hutabakia, sitabakia, choche ya karama, sitabakia. Wanasema ajazwa. Ajazwa. Tomona amojazwa. Hapana, hajajazwa. Kama yuko sahihi ni uwepo tu wa Roho Mtakatifu, aidha ni malaika, lakini si roho ndani yake. Ndio maana mnaona maisha ya hao watu hayabadiliki, ijalishi kwamba wanavaa kanzu nyeupe, ijalishi ya kwamba wanavaa kanzu zenye kwako manyota, lakini maisha yanabaki yale yale, hasira zile zile, ubaya ule ule, uadui ule ule, chuki ile ile. Kwa nini? Kwa sababu wamedanganyika, wamefanya confusion. Kuna tofauti kati ya huduma, karama na matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukawe na karama au na huduma na huna matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni swala la ndani, sio swala la nje. Ni swala la wapi? La ndani. Ni swala la ndani, sio swala la nje. Katika kutafuta kufanya hizo research, unajua hapa kwetu ukitaka kufanya research kuhusu mambo ya uamsho katika tarafa la Fizi, lazima kuna mambo ambayo huwezi kosa kuyajua. Sawa? Lazima ufahamu kwanza hii IPMJB ilianza namna gani. Na nimefanya research nikagundua jinsi gani IPMJB ilikuwa, jinsi gani wazee wakatoka kwa IPMJB wakaingia kwa kanisa la Methodist, wakaenda kuchukua babu yangu Akolo aje awe askofu wao wa kwanza. Lakini zaidi ya hapo lazima ujue jinsi uamsho ulivyotembea katika tarafa letu la Fizi. Sababu ni hapo confusion kubwa imekuja. Nimekaa chini na nikaongea na Basie Kombe, sababu ukitaka kujua habari zaidi kuhusu mzee Elia Aomba wa Misabio. Elia Aomba Misabio. Sawa? Mmoja miongoni mwa wazee ambao Mungu aliwatumia sana katika nguvu nyingi nyakati zile. Huyu mzee nimekaa chini na nikazungumza na watu waliokuwa sana karibu na yeye. Mzee Ndonwa ndo alikuwa mmoja miongoni mwa wale watu walioharibu vile vitu vya Baombwa. Sawa? Unajua Baombwa ni nini? Haujui Baombwa? Pale zamani kulikuwa kitu kinaitwa Eboa. Sasa hiyo Eboa walikuwa ni kikundi cha watu wanapiga ngoma na kucheza, na katika huko kucheza wanafanya mambo ya ushirikina. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Eboa. Sasa ngambo za huko Kaboke walikuwa na Eboa ilikuwa inaitwa Baombwa. Ngambo za huko kwetu Baraka kulikuwa Eboa ilikuwa inaitwa Alonga. Sawa? Na kulikuwa ingine Eboa sasa sijui ilikuwa inaitwa Elanda. Kwa hiyo biboa vilikuwa vingi sana. Sasa moja miongoni mwa muujiza mkubwa aliyofanya huyu mzee Elia Aomba Misabio ilikuwa hawa watu wa Eboa inaitwa Baombwa walilunguza vitu vyao. Mzee Elia aliomba mvua ikanyesha na waombwa wote wakasambaratika. Walikuwa zaidi ya 50 wanapiga ngoma na kucheza. Sasa nilipofuatilia kwa kina historia ya mzee Elia Aomba wa Misabio, nikagundua ya kwamba bado Amen. Hii uamsho Mungu aliuleta, lakini ukajengwa kwenye misingi ya karama kuliko kujengwa kwenye misingi ya neno. Sikuishia hapo. Nikaenda nikafuatilia pia historia ya mama Rebeka wa Mienge. Kuna mji fulani unaitwa Mienge. Kulikuwa mama mmoja alikuwa anaitwa Rebeka. Mungu alimshukia ule mama. Miujiza mingi ikatendeka. Ile unasikiaga misisi kwamba mti ulicheza. Ilikuwa ni wakati huyu mama Rebeka wa Mienge. Na mmoja miongoni mwa wahubiri wake ndio mzee Mbinji wa Caleb Oscar. Huyu mzee wetu hapa. So nilikaa chini na ule mzee kabla ya jafa. Tukazungumza naye mambo mengi, akanieleza mengi kuhusu Rebeka wa Mienge, maunabii tofauti aliyotoa. Niliendaga pia kuona sekretari wake particulier. Nikagundua pia tatizo hilo hilo kwamba uamsho ulikuja, Mungu aliuleta, lakini ukajengwa kwenye misingi ya karama kuliko kuujenga kwenye misingi ya neno. Sikuishia hapo, nikafuatilia pia habari za mzee Petero Sanja. Unajua hawa wazee ambao Mungu alitembea na wao katika tarafa letu lazima kuwafahamu, kuwajua. Sikuishia hapo, nikafuatilia habari za mama yetu Maria wa Abela, Maria wa Lutabuli. Kwa hiyo kiufupi, nilikuja kugundua ya kwamba hivi vitu vilijengwa kwenye misingi ya karama kuliko kujengwa kwenye misingi ya neno, na ikawa chanzo cha huo uamsho kutokudumu. Na ndio hapo watu wengi wakaanza kuzoa sasa hali za nje, kuona kama vile hali za nje maana yake ndio una Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu sio madhihirisho ya nje, lakini ni ushuhuda wa ndani. Hebu fungua katika Yohana.
Yohana.
Yes, fungua katika Yohana 14.
Yohana 14.
Yes, 23
23
hadi 26.
Yohana 14 23 hadi 26.
Ndiyo.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Huyo ni Yesu sasa. Sababu lazima sasa tujue Yesu alisemaje kuhusu mtu anapopokea Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe alinena namna gani? Hakuna vesi hata moja inayosema ya kwamba ukipata Roho Mtakatifu utanena kwa lugha. Hakuna. Hiyo vesi ipo? Hapana. Ila Yesu sasa, kuna vitu ambavyo Mungu Yesu mwenyewe Kristo aliongea. Anasema hivi ya kwamba ukinipenda utafanya nini?
Utashika neno langu.
Utashika neno langu.
Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake,
Na Baba yangu atakupenda, nasi tutakuja kwako na Kufanya makao.
na kufanya makao kwake.
Yaani ishara ya kwanza ya kwamba umempokea Roho Mtakatifu ni kulishika neno. Unasikia hapo sasa?
Amen.
Sio kutetemeka, sio kunena kwa lugha, ni kulishika Unashika neno, unaamini neno.
neno. Neno.
Neno la nani? La Yesu. Tena neno lote. Haleluya. Uko kwenye Yohana ngapi ngapi?
Hapa tu niko kwenye Yohana 14 23.
Hebu ende Yohana 14 hiyo 15 17.
Yohana 14 15 17. Mkinipenda mtashika amri zangu.
Mkinipenda Mtashika amri zangu. Endelea.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nami nitamwomba Baba, atawapa msaidizi mwingine Ili akae nanyi hata milele. Ina maana usiposhika neno huwezi kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakushuhudia kwamba kweli una Roho Mtakatifu ni pale unaposhika nini?
Neno.
Neno. Very simple. Sasa hili ni neno gani? Ni neno la wakati wako lililofunuliwa. Kwa hiyo unaposhika neno, sababu Roho Mtakatifu chakula chake ni neno. Roho Mtakatifu 50. Roho Mtakatifu hawezi kula kitu kingine tofauti ya neno. Anachokula yeye ni nini? Ni neno. Kwa hiyo kama ndani yako hakuna neno, hawezi akakae ndani yako, sababu hatapata chakula, anaondoka. Kwa hiyo ukiwa na neno la uongo, neno mbaya, Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani yako, sababu Roho Mtakatifu hawezi kula chakula cha kibaya, hawezi kula chakula kiovu. Kwa hiyo chakula chake ni neno, neno la kweli, neno la wakati. Kwa hiyo unapolishika hili neno, amen, Roho Mtakatifu ndani yako anapata chakula, anaendelea kuishi. Kwa hiyo kama huna neno, hawezi kaa, hawezi kuja, hata kuja, hawezi kaa. Kwa hiyo kithibitisho cha kwanza kama kwamba una Roho Mtakatifu ni pale unapoishi neno lote, unapoamini neno lote, hapana sehemu, neno lote. Hakuna vithibitisho 20,000. Kwanza kuamini neno lote.
Mtajuaje kama nina Roho Mtakatifu? Je, unaamini neno lote? Kuamini neno ni pamoja na kulitii, kuliishi. Hapana kusema tu nampenda Yesu, nimeokoka na unavaa masuruali. Hapana. Endelea kwenye Matendo ya Mitume 3:32.
Matendo ya Mitume 3:35 5:32 Inasema hivi.
Tano, tano. 5:32.
5:32.
Yes.
5:32. Na sisi tu washahidi wa mambo haya,
Eti sisi tu washahidi wa mambo haya,
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa watu wa wote wa mtiio.
Ambaye Mungu
33.
33.
Wao waliposikia.
Mashahidi wa mambo gani? Sawa, mashahidi wa neno la Bwana.
Amen.
Pamoja na nini? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna Roho Mtakatifu bila neno. Hilo ndio jambo la kwanza. Naruka, naomba uruke Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza.
Ya 2.
Yohana wa kwanza
2 3 4.
Yohana wa kwanza 2:3-4.
Ndiyo, Yohana wa kwanza 2:3-4.
Yohana wa kwanza 2:3-4.
Yes.
Hapo kuna tu Yohana wa kwanza sura moja hapa.
Yohana wa kwanza
Yeah, samahani. Yohana wa kwanza.
Yes, sura yake ya pili.
Yohana wa kwanza sura ya pili Mstari wa 3 hadi wa 4.
mstari wa 3 hadi wa 4. Ndiyo.
Na katika hili twajua, ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
katika hili twajua kwamba tumemjua yeye, Ikiwa tunashika amri zake.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
nimemjua, Voila. Yaani ukisema namjua na haushiki amri zake, wewe ni mwongo.
Mwongo.
Ukisema nina Roho Mtakatifu na wewe hauishi neno, wewe ni Ni mwongo.
Mwongo.
Namjua maana yake namjua Yesu, maana yake namwamini Yesu, maana yake nina Roho Mtakatifu, na wewe hushiki amri zake, unadanganya. Tuongeze verse nyingine.
Ndio.
Yohana wa kwanza hiyo 3:24.
Yohana wa kwanza 3:24. Inasema hivi.
Ndio.
24.
Yes.
Naye azishikaye amri zake, hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
azishikaye amri zake hukaa ndani yake, Yani hakuna kitu kama kushika neno lake. Yani unaposhika neno lake, yeye anakaa ndani yako. Watu wanatakaswa kwa nini? Kwa neno. Kwa neno. Yani kila kitu kinatendeka kwenye neno. Yohana, twende Yohana, Yohana tu wa kawaida, Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu.
Yes, Yohana Mtakatifu. Najua saa zimeenda. Yohana Mtakatifu.
Sura Yohana Mtakatifu sura 14.
14. Yes, mstari wa 23.
Mstari wa 23. Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Akamwambia, mtu akinipenda, atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu Hebu Yohana huyo 16:13.
Yohana 16:13. Anasema hivi.
Ndio.
Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza, Awatie kwenye kweli yote.
atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza wapi? kwenye Kweli yote. Yaani ndugu zangu, hakuna ushahidi mkubwa ya kwamba una Roho Mtakatifu kama kuishi neno.
Amen.
Kama kuliamini neno.
Amen.
Yaani Yesu ndo huyo anaongea, huyo ndo mwenye Roho Mtakatifu wake. Anasema atakapokuja Roho wa kweli mtatetemeka.
Hapana.
Anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yaani angalia unayoyaishi, je, uko kwenye kweli? Je, unaongozwa kwenye kweli na umetiliwa kwenye kweli? Sababu kwanza anakuongoza kwenye kweli, pili ana, hebu pasome tena, pasome.
13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza wote kwenye kweli yote.
atakapokuja huyo Roho wa kweli Enda polepole hapo, enda polepole hapo.
Atawaongoza,
Atawaongoza. Jambo la kwanza atawaongoza. Jambo la pili na kuwatia Kwenye kweli.
kuwatia kwenye kweli yote.
Ina maana Roho Mtakatifu anapokuja anakuongoza kwenye kweli, alafu anakutia kwenye kweli yote.
Amen.
Sasa mbona uthibitisho uko wazi tu wenyewe, unajionyesha kwamba uthibitisho wa kweli ya kwamba una Roho Mtakatifu ni pale unapokaa kwenye kweli yote. Pastor, ina maana wote ambao kwenye makanisa wanawake wanahubiri hawana Roho Mtakatifu? Sasa sio mimi. Ni neno ndo limesema mpaka uwe kwenye kweli yote. Kwa hiyo wewe kama kanisani kwako mwanamke ndo askofu, utajijua mwenyewe sasa. Amen. Ina maana wote ambao wako kwenye makanisa ambayo Mwanamke ndo shemasi, wao wako makanisa ambako wanawake wanasuka nywele, au wako kwenye makanisa ambayo mama, mimi sitojibu ndio au hapana, ni neno ndo litajibu. Kwa hiyo ni kwako wewe mwenyewe kuangalia. Endo Yohana 14.
Yohana 14 26.
26.
Inasema hivi.
Inasema haje?
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka, kwa jina langu, atawafundisha yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu mimi Yesu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote Ambayo Yesu amesema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kutukumbusha yale ambayo Yesu alio. Kwa hiyo kizibitisho ni kuamini neno lote la Yesu. Usipoliamini, so unapoamini hilo neno lote la Yesu, ndio sasa madhihirisho, matunda. Wende sasa kwenye Wagalatia.
Wagalatia.
Wagalatia 5:22. Ndio sasa matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana ndani yako. Sasa wewe, kwa sababu imani si ni jambo la ndani, na tunajua sote imani bila matendo limekufa. Kwa hiyo unapoamini sasa tutaona matendo kwa nje. Les œuvres. Hayo matunda ndio yanaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Hapana karama.
Ndio.
Karama ni kama vile zawadi. Hatutakuangalia kwenye karama, lakini kwenye matunda. Soma tusikie.
Wagalatia 5 22.
5 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho. Usikia mambo ambayo yatatuthibitishia kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Tunda la kwanza utatuonyesha Upendo.
upendo. Furaha.
Utakuwa mtu mwenye furaha.
Amani.
Amani moyoni mwako.
Uvumilivu.
Uvumilivu.
Utu wema.
Utu wema.
Fadhili.
Fadhili.
Uaminifu.
Uaminifu.
Upole.
Utakuwa mtu mpole.
Kiasi.
Utakuwa na kiasi.
Juu ya mambo kama hayo.
Na juu ya mambo kama hayo Hakuna sheria, tayari wewe uko ndani ya Kristo Yesu.
hakuna sheria.
Haya ndiyo majibu sahihi kulingana na neno. Sijaweka wazo langu. Kwa hiyo thibitisho ya kwamba umepata Roho Mtakatifu ni kuamini neno lote, sababu Roho Mtakatifu atakufanya kuwa mtiifu kwenye neno. Na jambo la pili, utaonyesha matunda ya Roho Mtakatifu. It's clear. So sikuongeza lolote, sikupunguza lolote. Mambo ya nje hachana nayo. Nafikiri wacha tuachie haya kwa haya machache. Bwana awabariki sana. Kwa heri kwa kuonana.